Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua hii tuliyofika. Muda huu tunataka kutoa matokeo ya uchaguzi wetu wa kura za maoni katika jimbo la Wingwi. Tulikuwa na chaguzi za aina tatu. Tulianza kwa uchaguzi wa mbunge wa jimbo, tukaenda kwenye uchaguzi wa mbunge wa wawakilishi, tukaenda kwenye uchaguzi wa ubunge viti maalum, tukaenda kwenye uchaguzi wa uwakilishi viti maalum, tukafanya uchaguzi wa udiwani wadi ya Kusini, tukafanya uchaguzi wa udiwani wadi ya Wingwi na tukamalizia udiwani viti maalum. Yafuatayo ni matokeo kama ambavyo mkutano mkuu umeamua. Katika uchaguzi wa kura za wabunge, wagombea walikuwa sita: ndugu Abdi Khatibu Suleiman, Haban Salim Suleiman, Juma Kombo Hamadi, Hamis Masud Khalid, Rashid Juma Salim, Saidi Shinei Hamadi. Kura zote zilizopigwa katika uchaguzi huu zilikuwa ni 299. Matokeo yamekuwa kama ifuatavyo. Ndugu Abdi Khatibu Suleiman amepata kura 89. Ndugu Haban Salim Suleiman amepata kura 16. Ndugu Juma Kombo Hamadi amepata kura 128. Ndugu Hamis Masud Khalid amepata kura 6. Ndugu Rashid Juma Salim amepata kura 49. Ndugu Saidi Shinei Hamadi amepata kura 2. Kwa matokeo haya, ndugu Juma Kombo Hamadi anashikilia nafasi ya kwanza, ndugu Abdi Khatibu Suleiman anashikilia nafasi ya pili, ndugu Rashid Juma Salim anashikilia nafasi ya tatu, ndugu Haban Salim Suleiman anashikilia nafasi ya nne, ndugu Hamis Masud Khalid anashikilia nafasi ya tano na ndugu Saidi Shinei Hamadi anashikilia nafasi ya sita. Matokeo ya kura za maoni uwakilishi, wagombea walikuwa Abdallah Juma Katoro, Batuli Musa Sharif, Kombo Isa Kombo, Kombo Mwinyi Shehe na Talib Usi Hamadi. Jumla ya kura zilizopigwa katika uchaguzi huu zilikuwa ni 302. Mgombea Abdallah Juma Katoro amepata kura 20. Mgombea Batuli Musa Sharifu amepata kura 106. Mgombea Kombo Isa Kombo amepata kura 85. Mgombea Kombo Mwinyi Shehe amepata kura 55. Mgombea Talib Usi Hamadi amepata kura 29. Kwa matokeo haya, ndugu Batuli Musa Sharifu anashikilia nafasi ya kwanza, nafasi ya pili inashikiliwa na ndugu Kombo Isa Kombo, nafasi ya tatu inashikiliwa na ndugu Kombo Mwinyi Shehe, nafasi ya nne inashikiliwa na ndugu Talib Usi Hamadi, nafasi ya tano inashikiliwa na ndugu Abdallah Juma Katoro. Uchaguzi wa ubunge viti maalum, wagombea walikuwa ni wawili, ndugu Mgeni Jadi Kabika na ndugu Saumu Salim Juma. Jumla ya kura zilizopigwa zilikuwa ni 288. Kura alizopata ndugu Mgeni Jadi Kabika ni 189 na ndugu Saumu Salim Juma akapata kura 99. Nafasi ya kwanza inashikiliwa na ndugu Mgeni Jadi Kabika na nafasi ya pili inashikiliwa na ndugu Saumu Salim Juma. Kura za maoni uwakilishi viti maalum, wagombea walikuwa ni wawili, ndugu Aziza Ahmad Omar na ndugu Biaje Othman Ramadan. Jumla ya kura zilizopigwa zilikuwa ni 299. Ndugu Aziza Ahmad Omar amepata kura 102, kura 17 zimeharibika. Ndugu Biaje Othman Ramadan amepata kura 180, kura 17 zimeharibika. Kwa hiyo Biaje Othman Ramadan anashikilia nafasi ya kwanza, nafasi ya pili inashikiliwa na Aziza Hamad Omar. Ali Saidi, Hamadi Othman Shehe, Saidi Suleiman Hamadi. Ndugu Abdallah Ali Saidi amepata kura 99. Ndugu Hamadi Othman Shehe amepata kura 67. Ndugu Saidi Suleiman Hamadi amepata kura 130. Kwa matokeo hayo, Ndugu Saidi Suleiman Hamadi anashikilia nafasi ya kwanza, ndugu Abdallah Ali Saidi anashikilia nafasi ya pili, na ndugu Hamadi Othman Shehe anashikilia nafasi ya tatu. Udiwani viti maalum, ndugu Safia Alidadi na ndugu Safia Sharif Hamadi. Kura zilizopigwa zilikuwa ni 289. Kura alizopata mgombea Safia Alidadi 169. Kura tatu zimeharibika. Kura alizopata mgombea Safia Sharifu Hamadi 117, kura tatu zimeharibika. Kwa matokeo haya, Safia Alidadi anashikilia nafasi ya kwanza na Safia Sharifu Hamadi anashikilia nafasi ya pili. Matokeo ya kura za maoni udiwani wadi ya Sizini. Jumla ya wagombea walikuwa ni watano: ndugu Hamadi Yusuf Saleh, ndugu Hemed Yusuf Kombo, ndugu Mtumwa Musa Ali, ndugu Mwinyi Haji Amir na ndugu Rashid Juma Ali. Matokeo yalikuwa kama yafuatavyo. Jumla ya kura 290 zimepigwa katika uchaguzi huu. Mgombea Hamadi Yusuf Saleh amepata kura 64, mgombea Hemed Yusuf Kombo amepata kura 85, mgombea Mtumwa Musa Ali amepata kura 19, mgombea Mwinyi Haji Amir amepata kura 86, mgombea Rashid Juma Ali amepata kura 35. Kwa matokeo hayo, ndugu Mwinyi Haji Amir anashikilia nafasi ya kwanza, ndugu Hemed Yusuf Kombo anashikilia nafasi ya pili, ndugu Hamadi Yusuf Saleh anashikilia nafasi ya tatu, ndugu Rashid Juma Ali anashikilia nafasi ya nne na ndugu Mtumwa Musa Ali anashikilia nafasi ya tano. Hayo ndiyo matokeo ya uchaguzi wetu wa leo katika jimbo la Wingwi. Nawashukuruni sana kwa mashirikiano yenu, asanteni sana. Naomba kuwakilisha.
Halafu niseme kwamba kwa sasa hivi hakuna mshindi, ile wanaoshinda ni wajumbe wote. Tushukuru kwa sababu tayari maamuzi yamefanyika ya kidemokrasia. Hapa chama chetu hakuna sababu kwamba Mheshimiwa Juma Kombo ameshinda kwamba kupita na madeni na mangoma kwa ajili ya kusema kila mmoja akafurahi, kwa sababu ile karata inaendelea kutokana. Tunasubiri maamuzi ya chama chetu nini kitaamua, lakini penginepo pia Mheshimiwa Juma Kombo amerudi akawa amekamata bendera na waasa tuondoe tofauti zetu za kisiasa, tuhakikishe tunaungana naye pamoja ili kuhakikisha kwamba gurudumu la kisiasa limesonga mbele kuonyesha demokrasia. Wanajimbo mwambie, wallahi nimefurahi sana kwa sababu uwezo wangu umeonekana, naamini kwamba wanajimbo wananitaka. Najua baada ya miaka mitano mingine itakapokuja, naamini kwamba asilimia 99 inaenda kumshinda Mheshimiwa Juma Kombo. Kwa hiyo nataka pia Mheshimiwa Juma Kombo kwamba mimi nilikuwa mzee katika siasa, asinichukulie ile kwa poa akaona watu wanashindana na mtu kama ile ambaye haelewi. Mheshimiwa Juma Kombo, nakupongeza sana. Asante sana. Mungu akubariki kwa masomo.
Yangu naitwa Shame Kombo Makame na kwa umaarufu ni Fundi Shame. Nimekuja katika jimbo la Wingwi ni kama msimamizi msaidizi wa uchaguzi. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia uchaguzi wetu ukenda vizuri kuanzia tangu asubuhi mpaka kumaliza sasa hivi kama saa 10 kasoro hivi. Lakini kwa hakika uchaguzi niseme kwamba haukuwa na doa, haukuwa na matatizo wala hakuna changamoto yoyote. Ila niseme tu kwamba kwa kumalizia kwamba waliopata basi ni washindi ambao hawajawa rasmi, na waliokosa basi naomba kwamba tuendeleze gurudumu letu la chama chetu mwanzo mwisho, tuchague mmoja tuwe wa moja. Hayo ndio yangu machache kwa
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Faki Hamadi Fundi, ukipenda umitani utaniita Kingwendu. Tumekuja kwa kusimamia uchaguzi jimbo la Wingwi. Twashukuru alhamdulillah, tumechagua salama salimina, tumemaliza kwa muda. Kwa hivyo mpaka sasa wako waliotangulia, lakini hamna mshindi. Mshindi kitamua chama taifa. Sisi tumechagua, tumepata mtu anayeongoza namba 1 alhamdulillah, kwa sekta zote, udiwani, viti maalumu, uwakilishi na ubunge. Kwa hivyo tunashukuru tumemaliza salama alhamdulillah kwa wakati, muda huu ndio tumemaliza. Tunashukuru Mungu. Kwa hiyo mimi niseme tu asanteni inshallah.